Kullaha. Allah akamfundisha Adamu majina ya vitu vyote. Maprofesa wa Marekani wametunga vitabu, maprofesa wa Misri Cairo wametunga vitabu, Allama Adam al-Asmani jina la kitabu, wakieleza kwamba hii elimu aliyopewa Adamu hapa kwanza ni elimu ya kuja kutawalia dunia. Akafundishwa physics, chemistry, biology mbalimbali. Wanasema asma kullaha ni majina ya vitu na sayansi na dini na vitu. Lakini baada ya hapo alipokuwa analetwa sasa ulimwenguni, akapewa nini? Mwongozo ili aishi sasa muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tangazo kama hili lisimezwe, ni tangazo kubwa sana la kumwadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Ghazali anasema katika maneno yake ambayo ni nasaha kwetu, tusije tukatosheka na vile tulivyosoma, tusije tukatosheka na vile tulivyosoma, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama, wanawachuoni wengine wakaeleza kwamba huu ucha Mungu wa wanawachuoni ni kwa sababu wanawachuoni kila wanaposoma wanajiona hamna kitu, mwenye kitu ni Mungu. Kila wanaozidi kusoma wanajiona hamna kitu, mwenye kitu ni Mungu, wanazidi kumwogopa. Lakini kama kila wanaposoma wanajiona wana kitu, wanaangalia nyuma, watajikweza. Ndio mtu nakuta akafika safina, badala ya kumwangalia Mungu anamwangalia mwenye saratani, anajikweza. Akikuta kuna watu ni saratani, anajikweza. Muangalie Mungu kwanza. Ghazali asema ili nikae, innana na'arifu al-yawma ma kana jahilna bil amsi, bimaana annana kulla yawmin nuthbitu jahalana walidha lan nasila lilhaqiqati nihaiyati abada. Imam Ghazali asema maneno hayo makubwa kabisa. Maneno hayo amesapotiwa na profesa mmoja katika kitabu alichokiita Evolution of Physics, akieleza maneno kama anaofanana haya. Ghazali asema hakika sisi tunajua leo yale ambayo jana tulikuwa hatujui, kwa maana ya kwamba kila siku sisi kunapokucha tunathibitisha ujinga wetu wa jana, na hii inajulisha ya kwamba hatutaweza kufikia ukomo wa elimu milele. Hatutaweza kufikia ukomo wa elimu milele. Ndio maana kila siku, ndio maana wanawachuoni wakasema al-ilmu mutaghayyiru, elimu inabadilika. Ulipojua jana usilazimishe iwe ndio hadi leo, ulipojua kesho usilazimishe kesho kutwa hivyo hivyo. Mambo kama haya yakikosekana, ndio kunakuwa na mambo ya ajabu ajabu. Waislamu leo tumekuwa ni watu wa ajabu ajabu, tunagawika kwa vitu vya ajabu ajabu ambapo wanawachuoni wetu waliotangulia hawakugawika. Na katika mambo ambayo sisi tunayasemaga sana ni huu mgawanyiko. Tuna hapa tuko watu wengi, tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini wingi huu na wingi mwingine na maeneo mengine na maeneo mengine, kuna wingi wa aina mbili, kuna wingi wa nzi na kuna wingi wa nyuki. Waislamu wanatakiwa wawe na wingi wa nyuki, sio wingi wa kwenye kazi yao wanaoifanya waivamia kichwa kichwa. Yaani mguse nyuki mmoja tu, mguse hivi akumshika hivi, utaona kitakachokupata. Wote wanakuvamia, kweli si kweli? Umoja waliokuwa nao. Lakini nzi wakivamia kwenye mzoga au kinyesi, wako wengi 1000. Ukimgusa mmoja, kila mmoja anakimbia, wanaenda kivyao vyao, wala hawashughuliki na wewe. Kama si mwanamke nalika na nafasi nakuja, najua ni mapenzi na umoja. Mwenyezi Mungu alete umoja, Mwenyezi Mungu aimarishe umoja. La mwisho, tusitukane mashehe kwa elimu za macho mawili. Haya tunasema huwa tukisema tunaambiwa tunajificha. Kuna vitu tukivisema, Shehe Nuru nisamehe, tunaambiwa tunajificha. Wale ni Wahabi wanajificha. Jamani, kujificha huku hivi nikifa Mungu nitamwambia nini? Kwamba yeye nilikuwa sijashika haki, nilikuwa najificha kwanza. Au unajificha, una mkataba na Mungu? Hivi tulivyo ndivyo tulivyo mpaka mioyoni. Kama anakuja hapa ujue ninakuja, haya ni halali kwa mimi nilivyosoma, si eti kwamba eti nijifiche. Nikifa je? Shehe mmoja anajua huyo. Sasa kuna baadhi ya majambo Waislamu tusome.
Huwa tunafuatilia mitandaoni, baraza ya nchi inapotukanwa, baraza ya nchi inapotukanwa kwamba ni shirki, ni ukafiri, lakini ukifuatilia sana yale yanayotolewa kwamba.